Hivi wewe mtoto, nilikwambia kitu gani? Ukatoka hapa ukaenda kule kwa mama yake Tanya, ulienda kuchukua kitu gani? Unajua mimi siongei na yule mwanamke. Kilichokutoa hapa na kwenda kwa mama yake Tanya ni nini? Unajua wakati mwingine Mishi, unakuwa na kimbelembele kilichopitiliza. Mama yako akijaribu kukuambia kitu, huna chochote unachosikia, ni kwenda mkuku mkuku. Sasa yule baba yako nimemwambia katafute figo sehemu yoyote ile, lakini hautotoa figo na kumpatia yule mzee. Na nikwambie, kama utalitoa hilo figo na kumpatia yule mzee, narudia tena, kama utanyanyua miguu yako hapa na kwenda kule hospitali ukatoa hiyo figo, mimi sio mama yako mzazi, na kuanzia leo utakuwa umeamua kujitenga na mimi. Narudia tena, nilikwambia haya maneno jana, hukunielewa. Nimeona wewe ni mama, huna chochote ambacho unaweza kufanya. Tayari nilisha saini kila kitu, na kwa taarifa yako, wewe sio wa kuniambia mimi nisitoe figo ama nitoe. Mimi ni jukumu langu kukubali ama kukataa. Yule ni baba yangu mzazi. Umesikia mama yangu? Yule ni baba yangu mzazi. Kama utaamua iwe hivyo ni sawa. Kama mimi kuokoa maisha ya baba yangu yatakuweka mbali na mimi ni sawa. Lakini mama, utambue hii dunia ina pande mbili. Leo uko mzima, kesho kinaweza kikakukuta chochote, na maisha yanabadilika muda na wakati wowote. Mama, hichi unachokitegemea leo hakitokuwepo kesho. Kwa hiyo kuwa makini na kile ambacho unachokitegemea, kwa sababu unaweza ukapata shida sana katika hii dunia, na hizo dhuluma ambazo unazoendeleza ni laana tosha ambazo umezibeba. Siko Mishi, huna adabu, huna adabu hata kidogo, huna adabu. Yaani unajaribu kunijibu mama yako namna hiyo, unajaribu kunijibu na kuelekeza vizuri kama mtoto, unajaribu kunijibu. Sikiliza nikwambie, kama huyo baba yako ameshaeka ujinga katika hiyo akili yako, kama baba yako amekushikia akili, nakwambia tena, utatangatanga katika hii dunia kwa sababu huna mama mwingine zaidi ya mimi. Na ipo siku utakuja ukinikimbilia, ukiomba hata upate mama wa kuweza kuzungumza naye. Mishi, unakosa adabu kupita maelezo. Unanigeuka, unaenda kwa wale maadui zangu, unaenda unakaa nao na kucheka nao. Ulinibeba ukaniambia tunaweza kufanikiwa, tukachukua ile nyumba. Sasa hivi umeniacha huko huko na baba yako. Sawa, ngoja. Nadhani mama unasahau. Uliniambia kwamba kaka yako alikupatia kila kitu, wewe ndio uwe mmiliki na ugawane na ndugu zake. Mama, ulisimama kwenye kikao cha ukoo na wewe mwenyewe ndiye uliyeeleza. Lakini kinachonishangaza mama yangu, hukuwa na kithibitisho chochote ambacho kinaonyesha kama wewe ni mmiliki. Sasa iwapo kama mjomba alitaka kukuachia chochote, kwa nini hakuandika? Kwa nini hakumwambia mke wake? Kwa nini hakuna mtu anayejua? Unajua wewe na ndugu zako tu. Mama, hakuna mwanasheria ambaye anaweza kukusaidia hilo. Hakuna mtu ambaye yuko tayari kupoteza muhuri wake kwa ajili ya hicho kitu ambacho unachotaka kukifanya. Hapa ndo nyumbani kwetu. Haka kajumba unakokaona ambacho aliteseka nacho sana baba kukajenga, ndio nyumbani kwetu. Yule mwanaume ambaye umemwacha kule hospitali ukiwa hutaki hata kumsaidia.
Nilikuwa nakutafuta na hatimaye nimekukuta, msomi wa chuo. Nikuulize, jana ulivyoondoka hapa na Richard, ulienda wapi? Na kwa nini uliondoka na Richard? Alikuwa anakupeleka wapi? Kwa nini Richard hakuaga? Inaonekana sasa umeanza kumshika Richard masikio, si ndio? Na sijui utakuwa umempatia kitu gani ambacho kinamzuzua, anashindwa hata kuaga kundi lake. Eh? Nilikwambia nini wewe? Usije hata siku moja ukaja ukaanza kusambaratisha kundi letu, kwa sababu nilianza kukuona kwa mbali kabisa. Wewe ni kama kavirus hivi, unaingia na kusambaa kila mahali, kwa sababu umeanza kuchukua hata jina letu na watu wakaanza kukuongelea wewe. Unajiona wa thamani.
Nadhani hunielewi vizuri. Tena nisikilize kwa makini. Sikuja kufuata huo upumbavu ambao mnaufanya hapa chuo. Nilikuja kusoma, tena kusoma kwa bidii. Sikatai ukiniita msomi wa chuo, kwa sababu ni kweli nataka niwe msomi wa chuo. Na kuhusiana na Richard, Richard sio mtoto mdogo. Hayuko chini ya miaka 18. Ni mtu mzima, ana maamuzi yake. Sidhani kama mimi Tanya ni mtu sahihi kuniuliza kwamba nilienda wapi na Richard. Wewe ni mwanakikundi wa Richard. Unaweza kumsubiri Richard na kuweza kuzungumza naye. Oh, ama unaogopa kwamba Richard atakuwa amepeperuka katika mikono yako, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba unampenda Richard, lakini huwezi kusema kwamba unampenda Richard. Unajificha chini ya mwavuli wa kikundi. Kikundi gani? Unasema nini wewe kikaragosi? Kwamba najificha kwenye mwavuli wa kikundi? Hivi unadhani kwa uzuri niliokuwa nao ningemtaka Richard ningemkosa? Nisingemkosa hata mara moja. Na nina nguvu ambayo inaweza ikamleta Richard karibu. Ama unataka nikuchallenge na nikuonyeshe kwamba ninaweza? Tanya, kaa mbali kama lilivyo jina lako Tanya. Jina baya kama mzizi sijui wa kitu gani huko. Kwanza hueleweki. Una maisha fulani hivi, unaigiza kama una maisha mazuri. Lakini mtu mwenye maisha mazuri hawezi kupanda daladala kama ulivyopanda wewe. Huna gari, huna chochote. Unaletwa hapa. Leo unabadilisha gari hii, kesho ni lile. Sijui ni wanaume tofauti tofauti huwa unajiuza wewe msichana, ama sijui ni kitu gani, ili mradi tu uje una maisha kama ya kwetu. Nani asiyetaka maisha kitajiri? Mwangalie sura yake. Achana na Richard wewe. Hebu peleka upumbavu wako huko. Anayejiuza ni mimi, ni wewe. Tena kauli yako iwe mwanzo na mwisho. Kwa taarifa yako, pesa ni za kwako wewe na familia yako. Hata mimi niliwahi kucheza katika pesa, na sikuambia kwamba muamini kila mnachokiona. Sikumtangazia mtu kwamba kila gari ninalokuja nalo hapa chuoni ni la kwangu ama nalifahamu. Nyingine zinaweza kuwa ni lifti tu za hapa na pale. Na sikuja kumwambia mtu kwamba maisha yangu yako vipi. Nadhani hapa ipo zaidi ya kusoma kuliko maisha ya mtu. Kila mtu afuate kilichomleta hapa. Huyo Richard unaweza ukamchukua na kumpeleka nyumbani kwenu kama ni kamtoto kadogo ambacho kanaendeshwa, lakini huwezi kuniambia mimi ni nini cha kufanya. Umesikia wewe binti muoga? Najaribu hata mara moja kunifanyia chochote.
Angel, mwanangu, alikuja dada yako hapa, Mishi, akawa anaomba usaidizi wetu, anataka akamtolee mjomba wako figo, baba yake, na inavyoonekana ni kwamba bado wanafutana na mama yake. Mama yake hataki aende akatoe hiyo figo, lakini Mishi alikuwa anataka aokoe uhai wa baba yake, na amesema atafanya hivyo kwa vyovyote vile. Alikuwa anaomba tuwe tunampelekea chakula hospitali pindi watakapokuwa wamelazwa, kwa sababu mama yake amekataa kabisa kwenda hospitali na kwenda kumsalimia baba yao. Kwa hiyo mwanangu, wakati mwingine nitakaposhindwa kwenda, itabidi niwatume nyinyi muweze kwenda. Je, utakuwepo tayari kuweza kumsaidia dada yako kwa kipindi hiki?
Mama, unajua mimi kwa mjomba sina tatizo lolote, ili mradi tu nisikutane na shangazi kisirani. Mimi nitapeleka chakula na muda wangu wa ziada nitautumia kwenda pia kumtizama dada Mishi pamoja na mjomba. Nafurahi kwamba dada Mishi amebadilika na kuona kile alichokuwa anakifanya mama yake hakikuwa sahihi. Mama, sasa hivi nyumbani kwetu tumekaa kwa amani na tumekaa kwa furaha. Kwa hiyo hakuna shida, nitaenda na namwombea mjomba apone, kwa sababu maradhi yanayoumwa ni maradhi makubwa. Sikujua kama ana tatizo kubwa kama tatizo la figo, na kwa kweli shangazi hajafanya vizuri kutokwenda kumsalimu.
Yule ni baba yake Mishi, hata kama yeye hataki kwenda kumsalimia. Mama, ingekuwa baba anaumwa ungemwacha huko kweli? Mbona na baba na bado kina shangazi wakasema we mchawi. Sasa kati ya wewe na shangazi ni nani mchawi kama sio yeye?
Mwanangu, unajua katika hii dunia kila mtu anaweza kuamua kuzungumza kile anachokiona. Mimi siwezi kumfanyia baba yako hivyo. Baba yako amekuwa ni kiungo mkubwa katika familia hii na ametupenda sisi sote. Alikuwa anatupenda sana. Kwa nini nimwache? Ningekuwa na yeye katika kila wakati. Huyu shangazi yako nahisi ana kitu ambacho kinakuwa kinamsumbua. Nahisi sio mtu mzuri, kwa sababu huwezi kumwona mtu anaumwa kiasi kile alafu ukaanza kuongea mambo ya ajabu ama kufanya mambo ya ajabu. Hiyo ni kitu cha kushangaza sana. Lakini pia binadamu tunatofautiana. Kila binadamu ana namna ambavyo yeye huwa anafikiria. Sijui anafikiria vitu gani.
Kwa staili hiyo mama, mimi sitamani kufikiria kama shangazi yule mchawi, na sio yule tu, wote. Yaani watu wamekaa badala ya kufanya kazi waweze kupata mali zao, wana watoto zao, hawawezi kushikamana na kufanya kazi kwa bidii, wanakuja kutunyang'anya nyumba yetu, nyumba ambayo baba yangu ameijenga kwa gharama zake. Wanataka tu kuja kukaa hapa kirahisi. Nasema tena, nitamwagia mtu maji ya moto pindi atakapokuja kupigania hii nyumba, na atakapokuja hapa aje na vithibitisho maalum vinamwonyesha yeye ni mtu halali ama mtu sahihi ambaye mwenye hii nyumba. La sivyo, watanivaa na kwambia. Mama, hichi ndo kitu pekee ambacho tumebakiwa nacho, na kidogo tukipoteze kwa kuwaogopa na kutaka kuondoka. Haiwezekani. Ni lazima tupiganie jasho la baba yetu na haki yetu.
Kwani wewe huwa una kazi gani? Peter, hushindi nyumbani eh? Kazi yako ni kuja tu ile wakati wa kula. Huoni mama anahitaji msaada, na mtoto wa kiume pekee ambaye anaweza kumsaidia mama ni wewe. Una kazi useme kwamba basi unakwenda kutafuta ukaleta chochote kitu? Huna kazi yoyote, wewe ni mbangaizaji. Sasa kila siku kuonekana kwamba unatoka wakati huna sehemu ya muhimu unayoenda ni nini kaka yangu? Hebu angalia shamba lilivyojaa magugu lile eh? Nilifikiria labda ungeweza kujituma na kuweza kuondoa yale magugu ukamsaidia mama na akaacha kushinda huko shambani kwa muda mrefu, lakini wewe ndo kwanza kiguna njia, unazurura kiasi kwamba hata sielewi.
Alafu we dadangu, maisha yashakushinda, maisha yamekupekecha we, sasa hivi umekuwa kama rula vile. Eh? Sikiliza nikwambie dadangu, usifikiri kila mtu yuko kama we. Maisha yameshamshinda, amefukuzwa kwa mume wake huko, kaja kukaa na mama yake, basi anaona kila kitu katika hii dunia basi ni kukaa tu na kukimbilia shambani. Sisi wengine shamba sio mambo yetu. Sijui kama unanielewa dadangu. Alafu mi mtoto wa kiume nitakaje nyumbani hapa? Nakaa nyumbani nafanya nini? Nianze kudanganyana na mama vile vya uongo kwamba vya kurithi, vya mjomba, vya nini? We vya mjomba sisi vinatuhusu nini? Hizo stori za kusadikika unatakiwa upige wewe na mama, lakini mi mtoto wa kiume nahitaji kuwa na familia, na familia yangu sitaki ipate mabalaa ambayo mnaenda kuyatafuta. Kwa hiyo sisi, sikiliza nikwambie, wewe achana kunifuatilia na maisha yangu, kwa sababu mi mwenyewe hata mi mwenyewe sielewi mizunguko yangu, lakini najua ipo siku moja tu nitafanikiwa.
Peter, unajua unaongea na dada yako, ina maana mimi kukosana na shemeji yako, hilo ndo limekuwa changamoto kwako. Mimi nilikuwa nazungumzia kumsaidia mama na sio habari za shemeji yako. Hizo habari hata hukupaswa kuziongea hapa. Peter, sikiliza nikwambie, kama wewe ni mtoto wa kiume unashindwa kumsaidia mama yako, unafikiri unaweza kuja kumsaidia huyo mke wako eh? Huelewi mizunguko yako. Wewe siku hizi umeanza kuvuta bangi, sasa unaendaga huko barabarani kufanya nini? Usikute unaenda unakaa huko unakula mabangi. Kwa sababu nikwambie tu Peter, unafikiri kwamba mama atakuja kujihangaisha na wewe?
Lakini nikwambie, utahangaika wewe mwenyewe. Nikwambie tu hivyo, hakuna mtu ambaye atahangaika na wewe bwana, kama utakuwa umeamua kuingia kwenye mihadarati. Sijui kama unanielewa hicho ninachokwambia. Manake mdogo wangu, hiyo barabara ina mambo mengi.
I say sister, mi naona kama vile unanizingua sijui. Eh? Hiyo miadarati gani tena? Au sister yangu ulivyokuja huko kwa bwana shemeji, yeye alikuwa anapiga miadarati. Kwa sababu mimi sifikirii kutumia miadarati wala nini, lakini najua kwamba nitafanikiwa dadangu. Sijui kwa nini huna imani, au kwa sababu unasubiri mali za mjomba. Zile mali za mjomba zina watu wake, na mama yako anachoenda kutafuta kule ni laana, na kama na wewe unataka kujiunga kwenye hiyo laana, mimi sitokuwepo kwenye hiyo laana. Kwa hiyo msitegemee mimi nitakaa nyumbani eti nije nikae tunakaa tunazungumzia mali za mtu mwingine ambaye alitokwa na jasho huko kwa ajili ya watoto wake. Tafadhali hebu mniache kidogo nikatafute maisha. Huku waliko vijana wenzangu wanaweza wakanipa japo mbili tatu zikaweza kunisaidia mie nikaweza kupata kazi. Nadhani dadangu umenielewa vizuri sasa, si ndio?